Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Tanasha naona bwana yuko studio.
Kama kawaida. Studio muda wote, miaka yote Tanasha hataki kutoka, lakini pia hataki kutoa. Hataki kutoka studio wala hataki kutoa ngoma. EP maana yake ilikuwa imeshakamilika. Kwa sababu nakumbuka kipindi anatoka Nigeria mwaka jana akisema kwamba nyimbo zimeshakamilika, nyimbo zilikuwa ni 7 8. Akisema kwamba zilikuwa ni ngapi sijui.
Nyimbo ziko 10. Sasa anawaza aongeze nyimbo ziko 7, kwamba aongeze 3 ifike album au atoe hizi hizi 7 iwe EP.
Yaani zilikuwa 7, aongeze 3 album au atoe tu EP. Maana yake toka mwaka jana EP ilikuwa imeshakamilika.
Kamilika.
Lakini tumeenda mwaka jana mwishoni akatuahidi kwamba, akasema kwamba itakapofika tarehe 16 mwezi wa pili na chia rasmi, na jina la EP aliweza kutoa kabla hata ya mwaka hujaingia.
Yeah.
Akasema kwamba EP yangu inaenda kwa jina la This Is Me. Na kumbuka kipindi fulani akatoa challenge, akasema kwamba anajua EP yangu ataje nitampa zawadi. Watu wakataja na zawadi akatoa. Kwa maana yake EP ilikuwa inajulikana before. Yani kwa mfano mtu akishatoa mpaka na jina maana yake inakuwa kwa asilimia fulani inakuwa imeshakamilika.
Yeah, of course.
Kama mfano 4 imekuja kujulikana 4 4 4, maana yake 4 ilikuwa imeshakamilika kila kitu, na akaja baadaye akaja akasema kwamba 4 bana, maana yake ni hii, first of all vitu kama vile. Lakini sasa dada yetu yeye ni kazi juu ya kazi. Studio EP haikamiliki, mambo bado yako vile vile, hatuelewi, hatujui.
Lakini anawaandalia kitu kizuri.
Sasa sema tuambia kwamba it's new voice ni nini, najua mtanishangaa lakini ndio hivyo, mtaikubali baadaye. Yaani sisi tukaamini kwamba mambo yameshakuwa yente yente, mambo yameshaiva.
Good. Kama hii hapa hivi sasa hivi ameweza kupost hapa video akiwa studio, alafu nakuja kusema kwamba Mungu pekee ndo anajua nimeplani kuwapa nini.
Okay. Au alizipiga chini zote zile nyimbo.
Kwenda. Yaani hebu tuangalie hapa kionjo pia ambacho kaweza kuposti.
Inawezekana pia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona kabisa ni new sound msemo wako.
Alisema kwamba yeye alibidi aangalie nyimbo ambazo zinafanya vizuri, zinaingia kwenye magrami, kwenye ma MTV, kwenye manini, ma BET. Kwa hiyo na yeye akasema kwamba okay, sound hizi ndo zinafanya mtu aweze kupata streams nyingi Spotify, kupata Apple Music streams wengi, hivyo wanakuwa wanazifuatilia sana. Kwa hiyo akasema kwamba amejifunza, na akasema kwamba watu wenzetu ambao wameendelea kimuziki hawawekezi nguvu nyingi kwenye YouTube, wanaweka kwenye platform zingine. Mambo ni moto sana. Huyo ni Donna Oketch Tanasha.
Kwa maana yake mfumo huu wa nyimbo ndo kwenye Spotify kule unaenda sana.
Unakuta watu wengi wanakuta na wanazifuatilia. Kwa hiyo Tanasha pia anaamini hivyo kwamba akitoa sound fulani straight.
Kwa sababu kama hayo ma Spotify bora Boomplay kidogo sasa hivi Afrika Mashariki, Tanzania na nini na nchi zingine za Afrika Mashariki zinajitahidi, lakini kama ma Spotify, ma Deezer kidogo ni watu ambao wako nje.
Watu mataido, yani ni watu ambao kidogo Tanzania.
Wako nje. Kwa maana yake hadi kule sound hizo wazitake ndo wanafanyaje, wana stream kule.
Yeah.
Unaona? Sasa huenda Tanasha kweli anaona kwamba labda kibongo bongo au kinaliki ya East Africa tunapenda nyimbo za aina hii.
Kwa hiyo
Lakini sasa tukizipakia kule kwenye haya ma digital platform mengine, wale wa nje hawazikubali.
wazikubali ngoma zetu
Alafu sisi pia kule hatuendi, sisi tuko sana kwenye hiyo kwenye YouTube.
kwenye YouTube. Sawa? Kwa maana yake akabidi abadilishe sound ili aweze kumuelewa.
Ndio maana hata kipindi ametoa ile ngoma yake alikuwa anasema kwamba msikalie tu kwenye YouTube jamani, nendeni pia kwenye Spotify kule mkastream.
Anakuwa anaambia nendeni nendeni. Okay. Kwa wanajua kule ndo wanapata hela na wenzetu wanafanikiwa kwa sababu unajua sisi kuja dunia ielimike huku kwetu yani Afrika Mashariki vitu kama vile, aanze kununua nyimbo, aanze nifikia hatua kwamba awe proud kwamba huyu msanii wangu, unajua ni ushabiki kindakindake, yani aanze ashindwe kupita.
Mtu mpaka anunue wimbo.
Unajua kuna loko zile njia za mkato mkato watu wana download nyimbo.
Hicho kitu ndo kina Diamond pia kulalamika kwamba hivi kuna njia nyingi sana hapa Bongo zatufelisha, kuna njia ambazo sisi hatu benefit chochote, lakini nyimbo zinasambaa.
Nyimbo zinasambaa.
Umeona, hicho ndo maana hata Alikiba kipindi kile alimkamata mtu alikuwa anauza albamu, Albamu yake haijatoka, sijui kwa imeshatoka
Alikuwa anauza album. Ilikuwa imeshatoka lakini anauza fake.
fake.
Zile mtu amebani, ametengeneza yani ameproduce nyingi.
Hatari sana. Kwa jamaa anapiga begi.
Wewe unajua wewe una album, una nani, una piece za CD labda 1000 umezitoa, kumbe mtaani kuna piece milioni 1.
Jamaa anapiga hela tu mdogo mdogo. Kwa hiyo ni changamoto sana. Kwa hiyo nasema kwamba hivyo vitu vikija, Diamond anasema kwamba vikija kukata, vikija kuisha, hapa kwetu kuwepo na sheria fulani, basi wasanii wote watapata hela nyingi kwa sababu
Ndio sasa ikaja mirabaha.
itakuwa ni ngumu sana mtu kupata ngoma. Nasikia Alikiba katoa ngoma kali mwanangu, sasa tunaipata wapi? Sasa wewe mwanangu Spotify mwanangu, lipia tu buku mwanangu, kama ngoma umeipenda mwanangu, nunua. Download basi. Ngoja download mwanangu, nirushie mwanangu, huku ndo zipo nyingi. Yaani mtu ana mwanangu mimi nayo ngoja nikurushie. Tip tip tip, tuna share. Alafu ngoma inasambaa tu mtaani, mtu anayo alafu alenua ni huyu. Ainua buku mtu mmoja alafu ngoma ikasambaa, watu laki wanayo. Hatari.
Sasa kwamba anaendelea kwa kusema kwamba Tanasha, pale ambapo nawaza kuhusiana na aina ya muziki wangu wa kale, anasema na kila ambacho ninacho kwa sasa, all I can say is alhamdulillah for the growth.
Kwa maana yake muziki wa zamani alikuwa ni muziki ambao ulikuwa yani ni mzuri, lakini yeye mwenyewe alikuwa kama vile haupi.
Yani akianza kulinganisha na sasa hivi.
Nasema na sasa hivi sasa basi nimebadilika sana. Mungu nashukuru sana kwa kweli. Na nimekuwa kimziki sasa. Sasa yani umekuwa unajisifia wakati unazo ndani wewe mwenyewe unazisikiliza na kusema kama nimepiga hatua.
Toa Tanasha.
Toa sisi tuwe majaji tuseme kwamba yes Tanasha umekuwa. Yaani hapa Tanasha kwa watu waliofikia ni kubwa sana kimziki. Umekuwa umebadilika tofauti na Gele, tofauti na radio, si nini.
Management ya Tanasha ilisema Tanasha ni mvivu sana.
Oh, love you. Maana yake sasa kashabadilika huko tena masaundi hayo hayapo. Saundi zake za mambele.
Tanasha ni mvivu sana. Unaweza kukuta kwamba kila kitu kipo lakini anaona uvivu hata kukamilisha tu kukitoa.
Hana management, hana mtu wakamwambia kama sisi.
Si unajua ile management walisemaga Tanasha ni mvivu.
Ile Afro nani African Castro. Anasema kwamba ana vitu vingi sana, bado anawaza sana, alikuwa anamwaza Mondi kwa kipindi hicho.
Tanasha ni mvivu.
Alikuwa anamwaza Simba.
Tanasha anaendelea kusema kwamba watu ambao wana notice vitu, wana notice kila kitu, lakini bado anaendelea kukaa kimya, hao watu ni wa kuogopa sana.
Kwamba anakuwa ametambua kitu fulani kwamba kiko hivi, afu anakaushia.
Lakini bado ndio wale watu wanasema kwamba mtu anagundua kabisa wewe ni mnafiki snitch, lakini anaishi na wewe fresh tu.
Ni snitch, lakini anaishi na wewe. Ogopa sana. Nasema huyu jamaa, fresh tu, ni fresh tu mwanangu. Lakini ashajua jamaa gani bonge la snitch. Acha tuishi tu hivi. Acha tuende tu. Tuone.
Tusukume siku.
Hatari sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.